I can pull him up to tell him that Gaucho tribalic is bad and this thing that you are being used as a goon is also bad. Gaucho must straighten up. Gaucho must wake up. Lazima asimame na ajue ukabila ni mbaya, na mtu kama Peter Salasya ni mbunge, my friend. Ule anaweza amua atoe ile kichwa kuchape kichwa
Mwambie apunguze mdomo bwana.
nani? Salasya, wacha nimwambie Salasya, continue talking, continue interjecting everything bad that is happening in this government, in this broad-based government. ODM members, if they are not working, tell them. In Mumias East, you have said that you don't want ODM. We as people of Siaya County, we don't want ODM in Siaya County. Mimi naunga Peter Salasya mkono 100 kwa 100. Na mimi ni diehard sahi wa Peter Salasya. Nisha change.
Na unaweza sema hutaki ODM Siaya ukiwa Siaya, ama utasema tu ukiwa hapa Nairobi?
Kwani nimezaliwa wapi? Si Siaya County.
Unaweza sema hivi huko.
Si December nilikuwa Siaya County. Nikaongea na mavijana, hata ukienda kwa TikTok yangu, mavijana almost 1000. Tutaki nini? Tutaki ODM. Kwa nini? Haina maendeleo. Kwa nini? Iko na magoons. Yes, vitu zenye zina make sense.
Asante.
Umesoma, hauna kazi. Uko na degree, kazi yako yenye unafanya ni mjengo. That's why tumesema hatutaki ODM, na mimi naungana na Peter Salasya. Mbunge tu anafanya kazi Mumias East, mbunge tu mwenye atakomboa Waluhya kwa kazi ngumu ya watchman Peter Salasya.
Junet Mohamed, mbunge kutoka Migori, Suna East kama sijakosea, alinukuliwa kwa vyombo vya habari akiambia William Ruto kwamba hata hiyo uhuru ambao Gen Z wako nayo mingi sana, mambo ya public participation inafaa iondolewe.
Yeah.
Sasa Ruto atawale tu namna anavyotaka.
Because he's an idiot and cartel.
What do you mean?
Junet is an idiot and cartel. Why? Junet hana maendeleo. Enda Suna East, my friend. Suna East pale unapata mashamba zinagrabiwa. Junet cannot talk about it. Why? Because Junet is part of those people who are grabbing those lands. Eh? Kuna malands zenye zinachimbwa gold. Junet anajua vizuri wanataka kugrab, na watu wa Suna East hapo kulikuwa na vita ya mashamba kwa sababu kuna magold zilikuwa zinafanya nini? Zinachimbwa. Na Junet ashapewa kitu sasa aongelei.
Ako karibu sana na baba, yeye ndio wa kusema, yeye ndio deep state.
Sio si ndio maana nakwambia ukiona mtu yoyote mtu wako karibu na baba, sio mtu wa maendeleo, ni goon na fanyi kazi. Apendi kuempower my youth na anapenda tu democrat.
Kwa nini akachaguliwa mara tatu?
Amechaguliwa kwa sababu ya huyu mzee. Unasikia? Kuna watu wameweka tu hii ideology ya kwamba baba akisema ni hivyo, lakini sasa hivi watu washamuka.
Kuna mtu baba amewahi enda na yeye kwa polling station, baba akamwekea bunduki kwamba lazima uchague Junet, akaweka bunduki hivi, si wanamchagua peke yao?
Unajua juogi, kuna kitu inaitwa juogi. Baba kuna juogi. Na hiyo juogi ndio mimi ilishanitoka. Baba kuna juogi yenye ukisema tu 86 piece utastukia tu umeluto hapo 6 piece, lakini unaluto pale pabaya. Sasa ndio maana hiyo juogi sasa mimi sasa imenitoka kabisa. Hiyo kitu yenye baba akisema 86 piece mimi nimekataa. Naweza namwambia hata baba nikikutana naye hapa nitamwambia the reasons why sipendi baba sasa. Na nitamwambia with facts.
Akikuja seme haya,
Mimi aseme haya aambie watu wake. Ako Winnie Odinga amwambie haya. Ako na Ida amwambie haya. Ako na Junior amwambie haya. Mimi hapana, hapo siko.
akifika Jacaranda leo utajikunja, utapotea, utapatikana.
Yes, sitaenda. Sitaenda. Yes.
Sasa rais wako ni Gachagua,
Babu.
babu ni rais na babu ni gavana.
Babu kila kitu. Yes, na Salasya. Na Jalas.
Haya, tutaona mahali mtafika.
Tuko hapo. Na mavijana washamuka wanataka mavijana. You want fresh blood, not old blood. Sasa ukiongezwa damu ya Raila utakuwa mzee kama Raila. Chunga bro.
Asante sana mtazamaji, imekuwa moto kabisa katika The People's Bench jioni ya leo, tukiwajieni moja kwa moja kutoka mkahawa wa Game Suits hapa eneo la Riverside katikati ama jijini Nairobi, na hadi wakati mwingine tena tutakapopata fursa ya kuweza kuwa na gumzo kama hii, ili tuone kwamba gurudumu hili la taifa la Kenya litakuwa linabingirishwa na kusongeshwa mbele katika namna iliyoje. Na kushukuru, na pia tukimalizia na kukumbusha tu kwamba unaweza kubonyeza hicho kidude katika YouTube hapo ili uweze kusubscribe. Ndio maanake kwamba tutakapokuwa na fursa nyingine ama tunapoweka video hizi unakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuziona. Asante sana kwa kuchukua muda wako kuweza kusikiza kipindi hiki, na hadi wakati mwingine tutakapokutana. Asante sana ndugu yangu, karibu sana.
Asante. Asante sana.
Asante sana.
Tutakuja tena.
Benchi imekuwaje?
Iko moto sana.
Iko moto.
Iko perfect.
Asante.
Asante sana.
Next time sasa.